Siku hii muhimu ni kwa ajili ya kuhamasisha shughuli za ushirika katika wilaya ya Gairo. Na nilipopita katika banda la ushirika pale, nimezungumza nao. Ndani ya mwaka mmoja wilaya ya Gairo imesajili vyama 13 vya ushirika. Nimeagiza tume ya ushirika kuendelea kusajili vyama vingi vya ushirika kwa sababu ushirika ndio njia pekee itakayotusaidia wakulima kuweza kutokana na changamoto za masoko pamoja na upatikanaji wa pembejeo za kilimo. Kwa hiyo niombe na nitoe rai kwa wananchi wote wa Gairo kuendelea kujiunga na vyama vya ushirika na Watanzania wengine wote katika maeneo yote nchini wajiunge na ushirika kwa sababu ndio mkombozi wao katika sekta ya kilimo. Lakini katika kuhakikisha azma hii katika mazao ya mkulima, tunawasisitiza wakulima kuendelea kuzingatia mfumo wa stakabadhi ghalani kwa kutumia mfumo wa kielektroniki wa TMX. Mfumo huu umeonyesha mafanikio makubwa kwa wakulima kupata bei zenye ushindani kwa mazao yao na hivyo kuongeza kipato chao. Napenda kuchukua fursa hii kumsisitiza mrajisi wa vyama vya ushirika kuendelea kusimamia na kuimarisha vyama vya ushirika ili mfumo wa stakabadhi ghala uweze kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Aidha, taasisi zote zinazosimamia mfumo huu ambazo ni Tume ya Maendeleo ya Ushirika, Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko kwa maana ya COPRA, Bodi ya Stakabadhi za Ghala kwa maana ya WRRB na Soko la Bidhaa Tanzania ziendelee kushirikiana kwa pamoja kufanya kazi kwa pamoja na mamlaka za serikali za mtaa katika kutatua changamoto kwa haraka zilizobainika kwenye mfumo huu wa stakabadhi za ghala.